Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwa watafiti watakao kwenda kukusanya taarifa, ninawaasa wahakikishe wanakusanya taarifa bora na sahihi zenye kuleta tija kwa nchi yetu. Narudia kusisitiza, tunahitaji taarifa bora na sahihi ili tuweze kufanya maamuzi sahihi. Aidha, nitoe wito kwa wizara, taasisi za umma na binafsi pamoja na wananchi kutoa ushirikiano kwa ajili ya kufanikisha utafiti huu muhimu kwa maslahi ya taifa letu. Ni imani yangu kila mmoja atafanya anayotakiwa kufanya ili kufanikisha zoezi hili muhimu.
Naomba niwapongeze sana waandaaji wote kwa ajili ya uzinduzi wa kitaifa wa utafiti wa viashiria na matokeo ya UKIMWI mwaka 2022-2023. Naamini kwamba utafiti huu utafanyika kwa umakini na weledi mkubwa ili kupata matokeo sahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, utafiti huu ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa, kwani utaonesha hali halisi ya VVU na UKIMWI ulivyo sasa katika nchi yetu. Pia tutaona namna bora ya kupambana na virusi vya UKIMWI. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaamini utafiti huu utasaidia kupata hali halisi ili wale ambao wataonekana wamepata maambukizi waweze kupata dawa mapema, lakini wale ambao wako katika dawa waendelee kutumia dawa na hatimaye waweze kufubaza virusi ili ile shabaha na malengo ya dunia ya 03 mwaka 2030 yaweze kufikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kamati ya kudumu ya Bunge itaendelea kuishauri serikali katika kupanga bajeti ya kupambana na UKIMWI. Hali kadhalika mimi ninaamini kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania bila UKIMWI inawezekana. Lakini kubwa zaidi, wanawake na wanaume kuishi bila michepuko inawezekana, eti? Narudia tena hili jambo, wanawake na wanaume kuishi bila michepuko inawezekana. Kwa hiyo kila mmoja wetu achukue tahadhari, amlinde mwenza wake, amlinde mke wake, amlinde mume wake na jamii nzima. Tuhakikishe kwamba sote tunapambana na UKIMWI na tunaweza tukachukua hatua.
Survey hii ni muhimu sana. Umesema ni survey ya tano. Nyingine ambazo zimefanyika, tafiti zimesaidia sana, na ndio ambazo tunaona takwimu za leo tunazungumza hapa tumefikia hatua hii. Ni kwa sababu ya tafiti hizi zilifanyika zikatuelekeza tupange vipi ili tuweze kupambana na kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo nina imani katika utafiti unaofanyika sasa hivi na kwa kipindi hiki tumeongeza pia kuweza kuangalia magonjwa mengine kama kifua kikuu na homa ya ini. Tuna imani matokeo haya yatatusaidia sana katika kupanga vizuri na kumaliza safari ile ambayo imebaki, kama ambavyo alisema country representative wa CDC kwamba to come to the finish line. Mheshimiwa mgeni rasmi, la tatu, nipende kukuhakikishia kwamba sisi wizara tutashirikiana na kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa vizuri sana, na naomba nitoe rai kwa wale wote watafiti kuzingatia haya ili tuhakikishe matokeo haya sahihi na yenye tija yatatupatia mwanga tulikotoka na ambapo tunaelekea kuweza kukamilisha safari yetu hii.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.